Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme, ni nani atakaye tupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Neno la Bwana.
Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe katika kweli ya wokovu wako. E Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako unielekee. Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe.
Niliye maskini na mtu wa huzuni, Mungu wa wokovu wako utaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Enyi Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Walionewa watakapona watafurahi. Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafunga wake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga miji ya Yuda. Wazao wa watumishi wake watairithi, nao walipendao jina lake watakaa humo.
Second reading. A reading from the letter of St. Paul to the Colossians. Christ Jesus is the image of the invisible God, for the firstborn of all creation. For in him all things were created, in heaven and on earth, visible and invisible, whether the thrones, or dominions, or principalities, or authorities, all things were created through him and for him. He is before all things, and in him all things hold together. He is the head of the body, the church. He is the beginning, the firstborn, the dead, that in everything he might be preeminent. For in him all the fullness of God was pleased to dwell, whether on earth or in heaven, making peace by the Lord of his cross, by the blood of his cross. The word of the Lord.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno